Wa Afya Aden Duale amesema kuwa maafisa wa afya wapatao 12 wakiwemo madaktari wanane wanachunguzwa kwa madai ya kuilaghai Mamlaka ya Afya ya Jamii ya SHA. Akizungumza katika mkutano wa wanahabari siku ya Ijumaa, Waziri Duale alieleza kuwa maafisa hao kutoka kaunti za Nairobi, Bungoma na Kilifi wanadaiwa kuhusika katika njama za kuwasilisha bili za uongo na madai ya wagonjwa hewa ili kujipatia fedha kwa njia isiyo halali. Kesi zao sasa zimepelekwa kwa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai yaani DCI kwa uchunguzi wa kina.
As promised and in line with our commitment to eliminate all forms of fraud, and after an extensive review and audit of flagged suspicious claims, we have found several egregious activities that facilities have been engaging in to fraud the Social Health Authority, disregard of the provisions of the Social Health Insurance Act of 2023. Some of the forensic auditors have flagged include upcoding, deliberately submitting a claim for more expensive procedure than the one which was actually performed. Number two are the falsification of records which are submitted to the Social Health Authority through the Digital Health Agency Superhighway. The third issue that we have flagged out is the tendency by certain facilities of conversion of outpatients into inpatient. In accordance with the powers conferred by Section 48, subsection 6 of the Social Health Insurance Act, therefore, the Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities found to have engaged in these criminal activities.